Anawaambia masahaba, kulikuwa na mfalme kwa watu wa nyuma kabla ya umati wangu huu. Mfalme huyu alikuwa na jichawi lake. Mchawi alipoona kazeeka, akamwambia mfalme, ewe mfalme, muda umekwenda, mimi nishazeeka, naamini wakati wowote nitaondoka, nitafutie kijana unayemwamini madhubuti unipe, nipate kumfundisha uchawi ili usibabaike tena. Usisahau katika surati Yusuf, wallahu ghalibun ala amri. Na siku zote nyie mnapanga yenu, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo mshindi katika yake anayoyataka. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, yabna adama anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma ana uridu. Ewe mwanadamu, wewe una yako unayoyapanga unayataka yatokee, lakini mimi Mungu wako pia nina yangu ninayoyataka. Elewa, hayatatimia isipokuwa yale yale ninayoyataka mimi. Mungu ndio anasema. Mfalme anatafuta kijana katika vijana, anamkabidhi yule sahir, huyu hapa yupo ngangari, mfundishe vitu. Mfalme anamkabidhi mchawi, lakini mtoto abaki kwao. Asubuhi anatoka anakwenda shuleni kusoma. Anakwenda kusoma nini? Sihiri, uchawi. Kukawa kuna mchungaji aliyesoma vizuri ilmu ya Injili. Hawezi mtoto huyu kufika kule, lazima apite kwenye njia hiyo. Ilifika siku ya kwanza anakwenda, akamsikia yule anasoma yale maandiko kwa lugha yao. Qur'ani inasema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi, hakuna mtume tuliyompeleka kwa watu isipokuwa tulimpeleka hali akiwa anazungumza lugha za wale watu tuliowapeleka. Mtoto akawa anayasikia yale maneno, matokeo yake yanamfanya aingie ndani. Akamuuliza yule, sijui ndo mnaita mchungaji, si ndio padri, mnajua nyie, hii ndiyo nini? Mfalme na yeye anamuuliza, kwani wewe ndio nani? Mbia, mimi ni katika vijana wa watoto wa mfalme, nimetumwa na kwenda kuchukua ilmu kijiji cha pili. Ilmu ya nini? Ilmu ya kumlinda mfalme. Walikuwa wakiita ilmu ya kumlinda mfalme. Kamwambia sawa, hii ni elimu ya Mungu kutoka kwa mitume wa Mungu. Mtoto maneno yalimvutia, akaenda kwa kuchelewa, akafinywa finywa, kwa maana na nyumbani karudi kwa kuchelewa. Imekuwaje? Siku ya pili anakwenda kumwambia mfalme, amini, anakwenda kumwambia yule mwalimu wake wa uchawi, amini, yule mchungaji. Mchungaji anamwambia sikiliza, we ukitoka rudi kama kawaida, simama hapa kwangu nikupe kidogo darasa za hapa. Ukiwa una wasiwasi utateseka kwa mchawi, nenda kamwambie mchawi, walinichelewesha ndugu zangu, kulikuwa na kazi za kifamilia. Na ukichelewa kurudi nyumbani, waambie mchawi kanichelewesha leo, kulikuwa na somo kubwa, utakuwa hupigiki tena. Mtoto alikwenda kana kwamba alifikia level katika level za kuwa walii wa Mungu. Ikawa imefikia na yeye kachukua somo lile la kuwaombea watu, si kuponya watu. Hapa napo, yani mtu anaamini kwamba yule anaponya, yule anafanyaje? Anaombea. Mtoto akamwambia yule bwana, nimefikia uwezo wa kufanya jambo fulani fulani fulani. Yule mchungaji anamwambia, kama umefikia level hiyo, umeshanipita mpaka daraja yangu mimi, mie sikuwezi. Na haya yanatokea, usishangae shekhe akakufundisha dua, dua hii inasaidia, ye mwenyewe haiamini. Watu wanapona, wasioona anawaombea na Mungu anawabariki wanaona.
Walemavu wa miguu, walemavu wa mikono na viziwi pia. Taarifa zikasambaa. Mmoja katika wapambe wa mfalme ambaye alishafikia kuwa mtu mzima sana, macho yamepotea, haoni tena, akapata taarifa hizi, akaenda akamfata yule mtoto akamwambia, nimepata taarifa zako, naomba nami uniponye nipate kuona. Mtoto akamwambia yule, mimi siponyi mtu, bali mimi ninaombea. Muamini Mwenyezi Mungu, nitakuombea, na nikikuombea Mungu atakuponya. Yule akaamini, akaombewa, macho yakaona. Aliporudi kaenda ikulu, mfalme anamuona huyu, mbona kama anaona? Akamwambia ndio. Nani aliyekurudishia macho yako haya? Yule akamwambia, Rabbi wa rabbuka, Mola wangu na ndiye Mola wako. Mfalme alimuuliza, awalaka rabbun ghairi, unataka kunambia wewe una Mungu mwingine kinyume na mimi? Hadithi sahihi, kaiangalie katika Bukhari, kaiangalie katika Muslim, lakini pia ipo mpaka katika Riyadhu Salihin. Mfalme anamuuliza, wewe una Mungu mwingine nisiyokuwa mimi? Akamwambia naam. Wale wakasema mchukueni, akamkabidhi wapambe, mfinyeni huyu. Alifinywa, alifinywa, alifinywa mpaka akatoboa siri. Yule kijana uliyemtuma kwenda kusoma uchawi. Mfalme akafurahi, akamwita yule kijana kwa furaha, kana kwamba anataka kumwandalia pati. Kijana, nimekupeleka mahala, umehitimu, umefikia levo hii, hata huyo mwenyewe anayekufundisha hajapata kufikia levo hii. Akamwambia hapana, mimi wala sijasoma uchawi. Riwaya hii kuna kipande kidogo nimekisahau pale nyuma. Inasema yule mtoto, kuna siku ilitokea jambo barabarani, kuna mnyama mkubwa ameziwia watu na kutisha watu hawapiti. Mtoto alipopita akasema, ya Rabbi, leo nataka kujua kati ya mchawi na yule mchungaji nani zaidi na nani unamridhia. Kama itakuwa yule mtu wa muhadhiri wa kule mchungaji ndiye unayemridhia, kwa jiwe hili naomba Mwenyezi Mungu liue huyu mnyama watu wapite. Yule kijana akatamka bismillahi, akampiga yule mnyama, akaanguka akafa. Akasema basi ni shele, yule mchawi miayusho, yule miayusho. Somo lilianza hapa. Kwa hiyo kisa kile, mfalme akamwambia, nimemuombea kwa Mungu wangu na Mungu wako. Mtoto alifinywa sana, lakini hakusema awali kwa sababu yule kule kamwambia kwamba ukiulizwa ulizwa mimi usinitaje, yule mchungaji utajua mwenyewe kumalizana na huyo mfalme wako, mimi huko usiende kunitaja. Lakini ndugu Muislamu, mtoto yule aliminywa mpaka ilifika wakati ililazimika amtaje. Yule akaitwa, alipoitwa akalazimishwa kurudi katika dini hii feki, akakataa. Mfalme akawaita watu makatili, akampa msumeno, mchaneni katikati ya utosi pande mbili kwa msumeno. Yule mchungaji akachanwa. Waliuawa wengi ambao walisaidiwa na yule kijana. Mwisho akaambiwa sasa imebaki zamu yako. Usisahau somo letu la leo, imani ya kweli. Mfalme anawaambia, mchukueni huyu, nendeni naye katika mlima, muulizeni, akikubali kurudi katika dini hii, mimi ndiyo Mungu, msameheni, mwachieni. Asipokubali msukumeni afe. Kijana anayasikia. Wakati wanapanda kwenye mlima, walipofika, kijana amesema, ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa jina lako Malizana nao hawa na nami ninusurike. Mwenyezi Mungu alilitetemesha lile jabali, wakabimbirika wale, mtoto karudi fresh. Lakini kwa sababu alikuwa na imani ya kweli ya kukimbilia kwenda kujificha. Manake maisha yetu si tunajua, ukishalikoroga unatafutwa na polisi Ilala, unaenda Rufiji, unaenda kufuga ndevu. Watu wanakujua wewe mtu wa sunna, kumbe umekimbia soo Ilala. Kijana hakukimbia, alichokifanya alirudi kwa yule mfalme. Alimuuliza mfalme, wenzako imekuwaje? Akamwambia mfalme, Mungu kamalizana nao na kaninusuru. Kaona usinitanie. Akawaita watu wengine makatili kuliko wale, akaambia chukueni, kamtieni katika kikurkuru. Waarabu wanaita kurkur, ni kile kidude kama kidau hivi, kingarawa kidogodogo, kile ndo wanakiita Waarabu kurkur. Wale watu wa mafia mafia, wavuvi kama akina Imamu Harbu wanavijua vile, wapiga kasia. Mkifika katikati muulizeni, chagua moja, huyo Mungu wako unamjua wewe ama Mungu yule? Akikubali kwamba mimi Mungu, rudini naye. Akigoma, mtoseni kwenye maji. Kijana anayasikia. Wakaingia katika kikurukuru, kingarawa. Wakifika katikati, yule kijana wakati wanatoka anasema, ya Rabbi, ninakuomba kwa jina lako, malizana nao hawa na uninusuru mimi kwa njia uijuayo. Mara nyingine hata sisi tukisoma dua tunasema ya Rabbi, ninakuomba jalia watu wasione hata kidogo, lakini kwa njia unayoijua wewe, usimfundishe Mungu kazi. Mwenyezi Mungu alikipeleka kile kidau katikati ya maji, wale wanataka kumuuliza Mungu akakibidua kile pap, kikarudi. Kijana kashikilia kile kidau, kiliporudi kimerudi na yeye, waliobakia wote wamezama, hakuna aliyerudi. Anarudi kwa mfalme na nguo yake ya juu anakamua. Ma faala bi ashabika, wenzako imekuwaje? Anaambia kafani Allahu bihim, Mungu kamalizana nao. Kaambia sikiliza wewe mi uniwezi wewe, kama wewe huwezi kuniua. Ukitaka kuniua fata hivi ninavyokuambia mimi. Haya, nifanyeje? Nikamate, kanifunge katika mti, kisha chukua mshale weka katika upinde wake, alafu useme bismi rabbil ghulami. Namuua huyu kijana nikianza na jina la Mungu wake, sio wewe. Mfalme akataka kuona itatokea, akarudi akaenda akamsulubu, akautoa mshale kwa sharti alilomwambia yule kijana aseme kwa sauti, naye akasema kwa sauti. Ule mshale alipouachia ukapita katika sudghi, hapa kati ya sikio na jicho hapa, ulipenya ukatokea upande wa pili, kijana akafa. Alipokufa watu wote wale wakasema amanna bi rabbil ghulami, itakuwa Mungu wake huyu kijana ndio wa kweli, tumeamini. Wapambe wanamwambia mfalme, atukukwambia huyo kijana achana naye, sasa yale uliyokuwa unayaogopa ndiyo yaliyotokea. Kisa hiki kimeguswaguswa hata wale wanaosoma Miraji katika ile Hashiyatu Dardil, kisa kimetajwa mwishoni. Lakini rejea katika Riyadhus Salihin, rejea katika Sahih Muslim, rejea katika Sahih Bukhari, hadithi utaiona iko salama.